Watoto watatu wenye umri wa miaka 8, 5 na mwaka mmoja leo wameokolewa katika mtaa wa Njiru hapa Nairobi na Wasamaria wema baada ya kuachwa bila uangalizi kamili wa mama yao mzazi. Inadaiwa kazi ya mama huyo mwenye umri wa miaka 29 ni kubugia pombe tu siku nzima bila kujali hali ya watoto wake. Kati ya wanawe watano, mmoja ameingia mitaani kurandaranda na mwingine kuelekea katika kituo cha watoto baada ya kunajisiwa. Kama anavyoripoti mwanahabari Nicholas Wambua, watatu hao sasa watasalia mikononi mwa Wasamaria wema wakisubiri kujiunga na kituo cha watoto.
Watoto hawa wanadaiwa kupitia malezi duni kwa kile kinachodaiwa kuwa mama yao ana uraibu wa ulevi chakari, ulevi unaompokonya uwezo wa kuwalea watoto wake ipasavyo na hata kuwaacha mikononi mwa vibaka. Joyce Ndunge, mama wa watoto watano, anadaiwa kutumia kila msaada anaopokea kutoka kwa Wasamaria wema kufurahisha mtima wake kwa pombe haramu ya chang'aa. Hali hiyo imewafika koni maafisa wa huduma za jamii, na ndiposa hivi leo imebidi watoto waokolewe kutoka kwa jinamizi la ulevi wa mama, na safari yao ikawafikisha hapa katika kituo cha polisi cha Kayole jijini Nairobi.
Wanaishi peke yao. Mama yao ni mlevi kabisa. Ndiposa leo tukaamkia hiyo shughuli, tuka rescue hao watoto. Kisha leo asubuhi tulipata ya kwamba mama hayuko, hakulala na watoto. Tukaelezea ya kwamba alikuja asubuhi, akapea watoto shilingi 50 na akatoka.
Nilikuta kwamba hakuna chakula for the last 2 days, watoto walikuwa chakula, hakuna malazi, hakuna nguo, hakuna chakula yote watoto wanakula.
Kutokana na maisha haya, mwanawe wa pili alibakwa na mwanaume mmoja anayedaiwa kuwa katika uhusiano na mama huyu, ila akapata msaada na kuishia katika kituo cha watoto. Kifungua mimba wake alitoweka na kuingia mtaani.
Yeye mwenyewe ashughuliki kabisa na hali ya watoto. Yake ni kwenda kunywa na kukuja nyumbani, nataki kujua tu amekula nini. Shule ni kama waliwatoa shule, so wako nyumbani wanaangalia mtoto mdogo.
Imechukua muda mrefu sana neighbors wakishughulika na hata well wishers wakisaidia watoto. Imefika mahali wame give up kwa sababu wanaona mama habadiliki. Kuna hata wakati wamemletea watu wa kanisa, watu wa counseling, waone kama anaweza kuchange, but he doesn't change.
Akiwa katika kituo hiki cha polisi cha Kayole, Marian Kaleche wa mwaka moja sasa hana matumaini tena na mamake ambaye sasa amemtupa, lakini matumaini yake ni kwamba siku moja ataweza kupata haki na upendo wa mama. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, inasikitisha sana kuona watoto wanadhulumiwa kiasi kama hicho, wakati ambapo kuna familia zingine ambazo huwa ni familia tasa, ni hazina watoto na zinatamani sana angalau kukaa na mtoto. Ndio maana leo tunakuja kwenye swala hili tukiwa na wageni wangu hapa. Leo tunajadili haki za mtoto, na vile vile iwapo uko hapo nyumbani na unaona dhulma kama hizi zinaendelea, wewe kama Mkenya unaweza kufanya nini angalau kumwokoa mtoto yule kutoka kwenye mikono ya dhulma, iwe ni wazazi wake au hata ni walezi wake? Kuna kitu unaweza kufanya. Ndio maana hii leo basi niko na wafanyikazi wa jamii hapa, nitawaita, ambao kwa kimombo wanajulikana kama social workers. Asanteni sana kwa kuweza kufika hapa. Niko na Jani Marangu, asante sana kwa kuweza kufika kutoka kituo kile cha Grapeseed Organization, na vile vile niko na Berila Vyambo, shukran sana kutoka kwa nyumba ya watoto ile ya Alice Twins. Bila shaka moja kwa moja, kwa nini hivi visa vinakuwa vinaongezeka katika jamii tunazoishi? Nyinyi mmefanya kazi ya jamii na mmeshuhudia visa kama hivi. Ningetaka kwanza kusikia hisia zenu, kwa nini visa kama hivi vinazidi katika jamii? Wapi ambapo hatuendi sawa? Tukianza na Jani.
Jambo la kwanza ni kwamba upotovu wa nidhamu na wazazi kutojali watoto wao, ama jinsi ambavyo tunavyolea watoto wetu, tunawapea example ambayo watatumia kulea watoto wao. So jambo kuu kabisa ni kwamba ni upotovu wa nidhamu, yeah, katika jamii.
Katika jamii. Beryl, unaona shida iko wapi hapa? Kwa nini watoto wanadhulumiwa kiasi kama hichi ambacho hawa watoto watano mama yao amekuwa tu yeye ni kubugia pombe hata hawaangalii?
Mimi nitasema ni kwa sababu ya umaskini, kwa sababu huko penye wanaishi haswa kwa slums, utapata ni kuna wazazi Yesu wako na watoto walianza kuzaa wakiwa bado wadogo, Na wajui mambo ya nini ya watoto, hawajui rights za watoto. Sasa ni ile yenye anazaa but ana shughuli ya kuangalia mtoto wake.
Aha.
Yeah.
Huyu mama, kisa cha huyu mama ni mfano tu. Huyu mama alikuwa na watoto watano. Watoto wote watano walikuwa na baba tofauti.
Ndio.
Sijui kama mnaweza kutuelezea historia ya huyu mama kwanza, Jani.
Historia ya huyu mama ya kwamba tuliipata kutoka kwa mzee wa kijiji ambaye anajulikana kama John Jiwe, ambapo alitueleza ya kwamba watoto hawana baba.
Ndio.
Mama yuwalea peke yake na kila mtoto yuko na babake. Kwa hivyo huyu mama hana bwana kabisa, but watoto anao.
Na hakuna Aha.
Yeah.
Na mlichukua hatua gani hasa baada ya kuambiwa kwamba kuna watoto hawana baba, hawana mama? Kawaida yenu nyinyi kama wafanyikazi wa jamii, kulingana na sheria, ni kitu gani Beriliwa mnahitajika kufanya ili kuja kuwaokoa familia watoto kama wale?
Tukipata kesi kama hiyo, tunaenda kwa ofisa wa watoto katika district, wanaitwa district children officer.
Aha.
Tunaripoti hiyo kesi hapo, alafu tunaandamana na yeye kwa watoto au watoto wenye anasumbuka. Na before to rescue watoto, ripoti inakuwa tunakuanga tumecommunicate kwa polisi ya kuwa kuna watoto tunataka wakuja tusaidie ku rescue, just in case kama kuna resistance. Yeah.
Aha. Na alafu inapotokea kama hivyo, mnakwenda mna rescue, kuna kanuni gani? Kuna sheria lazima hapa ifuatwe, maanake nafahamu kuna sheria lazima ifuatwe.
Ndio.
Mkienda kuchukua watoto hivi hivi bila kuangazia sheria, mama anaweza ambia nyinyi ni waizi, labda mmekuja kuiba watoto wake na kitu kama hicho.
Ni kweli.
Ni hatua gani za sheria zinazofaa kufuatwa, Jani?
Kila mahali lazima kuwe na leader ama msimamizi wa eneo fulani. Kwa hivyo huwezi enda ukaingia kwa eneo la mtu bila kumjulisha. Kwanza tunatafuta mzee wa kijiji. Mzee wa kijiji anatupeleka kwa chief wa hiyo area. Kisha tupeleka hapo, tunaenda na yeye kwa children office.
Ndio.
Ndio aweze kueleza afisa wa watoto nini kinachotendeka kwa eneo lake. Maanake sisi hatujui. Kutokea hapo sasa ofisa wa watoto wataandamana na sisi, ndio pia tujulishe askari walio karibu na wale wengine wazee wengine wa kijiji.
Ndio.
Ndio tukue katika sheria.
Aha.
Maanake sisi tukienda kuchukua watoto hata kuchapwa tunaweza chapwa.
Aha. Kweli.
Ya kwamba tunaiba watoto.
Ndio.
Kwa hivyo lazima mikakati fulani ifuatwe.
Aha.
Na sisi sana sana mambo ya watoto lazima afisa wa watoto
Akue.
Awe anahusishwa.
akue.